Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba timu za ligi kuu ya NBC Tanzania na timu mbalimbali ambazo zitashiriki michuano ya kimataifa. Hiki ni kipindi ambacho zinaendelea na usajili. Sana sana timu ninazozungumzia ni timu ambazo zitahusika katika msimu wa kimashindano 2023 2024 zinazotokea katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Taarifa ya kiusajili ambayo nimeipata ni kuhusiana na mchezaji George Mpole ambaye alikuwa akidumu katika ligi kuu ya NBC Tanzania katika msimu wa 2021 2022, na mchezaji huyo akatimka Tanzania na kwenda katika ligi kuu ya DR Congo. Taarifa ambazo nimezipata ni kuhusiana na mchezaji huyo kurejea ligi kuu ya NBC Tanzania na kujiunga na timu ya Yanga. Basi nitaomba nikujuze taarifa hii kwa kina kikubwa. Endelea kusikiliza Bongo One Media kwa habari zaidi. Kupitia Baba Sports Online wameweza kutoa taarifa na habari ambayo imekuwa ikikiki sana katika wiki hii kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi, ni kwamba George Mpole surprise nyingine Yanga. Kwamba George Mpole surprise nyingine Yanga. Klabu ya Yanga inaweza kufanya surprise nyingine kwenye usajili wa kumshusha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2021 2022 George Mpole aliyekuwa akikipiga ES Lupopo ya DR Congo kwa sasa. Yanga imeonyesha nia ya kumtaka Mpole kwa mara ya pili, na wakati huu ni baada ya ligi ya Congo kusimama kwa sababu ya machafuko yanayoendelea nchini humo. Hivyo wachezaji akiwemo Mpole kupewa nafasi ya kutafuta timu ili kulinda viwango vyao. Mazungumzo baina ya Yanga na Mpole yanaendelea na kama wakikubaliana kila kitu kitaweza kwenda sawa, basi nyota huyo atakuwa sehemu ya wananchi. Ndio taarifa kubwa, na credit ni kutoka kwa Mwana Sports ndio imeelezea taarifa hiyo zaidi. Tukitazama comment za wadau, je, wanamkubali au wanamkataa? Iko hivi, anaitwa Fab CO anasema hivi, huu sasa ni ujinga gani? Yale yale ya Ngushi yanarudi tena. Anaitwa RMIJR anasema hivi, huu ni ujinga wa hali ya juu. Anaitwa Safina Charles anasema hivi, ushindwe na ulegee. Haya, sawa. Joseph John anasema hivi, tuacheni. Anaitwa Sewa Ndo Barakat anasema hivi, kama watamsajili huyo ni dalili za kushindwa na hadhi, kwamba na hadhi ya kucheza, hana hadhi ya kucheza Yanga. Okay. Anaitwa Mali Loman Official anasema hivi, hui Nchimbi mwingine Jangwani. Anaitwa Geoffrey Rukijio anasema hivi, Yanga imefika pabaya kama imeenda huko aise. Anaitwa Ahmed Abdara anasema hivi, akili zako zimechoka. Anaitwa Moji Ndiba Sita anasema hivi, unawazimu wewe. Anaitwa Saidi Bakari TZ anasema hivi, hapa utakuwa kwamba hapa tutakuwa tumerogwa. Anaitwa Loy David 1981 91 20 anasema hivi, huyo hajacheza hata mechi moja ya mashindano hapo Lupopo, ni bora kuweka imani kwa Walid Mzize. Anaitwa Faraj Mali anasema hivi, haina kwamba hamna mchezaji umo. Haya, mambo mengine ndo kama hayo. Mimi naomba niishi hapo katika upande wa comment. Wadau naona kama wanamkataa hivi, lakini taarifa iliyopo ni kwamba Yanga anafanya mazungumzo na George Mpole ili aweze kujiunga nao katika msimu wa kimashindano 2023 2024. Unaona kuna haja ya Yanga Sports Club kumsajili George Mpole? Shaka kwenye upande wa comment, kwenye comment section. See you next time. Bye bye.